Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana, tunashukuru. Asante.
Mechi ya pili mfululizo mmeshinda dhidi ya Dodoma goli 3, mmekuja mmeshinda pia dhidi ya Singida goli 2. Kama mchezaji ambaye unacheza kwenye eneo la ushambuliaji unajivunia kwa kiasi gani?
Najivunia kwa vizuri kwa sababu tunapitia wakati mgumu, muda mwingine washambuliaji timu inaweza kucheza mechi tatu hatujafunga. Sasa hapa nadhani tumerekebisha vizuri, hata mwalimu anajivunia kwa alichokifanya. Sababu mabadiliko ya mwalimu, lakini pia mwalimu alokuja kaja kuongeza kitu. So kama wachezaji pia tumekaa na kujadili ni muda sasa kuipambania nembo ya Coastal Union kwa sababu timu ilipokuwepo sio sehemu salama. Kwa hiyo kama wachezaji tumejitoa 100% kuhakikisha mechi za nyumbani tunashinda, hata tukienda ugenini tunapata matokeo yaliokuwa mazuri.
Shida ilikuwa nini? Ilikuwa ni benchi la ufundi lililopita ama shida ilikuwa katika upande wenu nyewe wachezaji kama wachezaji?
Hamna shida popote, ni changamoto tu za mpira zinazotokea kila sehemu. Kwa hiyo changamoto zinapokuja unakabiliana nazo. Sasa hivi Mungu atufungulia na sesame yetu tunapata matokeo.
Yes. Kucheza na timu kubwa kama Singida unapata experience gani? Kwa sababu mechi ya kwanza mlipoteza kwa goli 1, lakini mechi hii mmekuja mmeshinda kwa goli 2. Mechi ilikuwa na ugumu kiasi gani ama ilikuwa na wepesi pia kiasi gani?
Mechi ngumu sababu always kucheza na Singida sio timu ya kuibeza. So tuliambizana wachezaji tumwage jasho jingi kwenye mchezo huu. Ili tushinde katika mchezo lazima tumwage jasho jingi. So kama wachezaji tumejituma ili kuja kumwaga jasho kwa ajili ya kuisaidia timu.
Nilikuwa na goalkeeper alikuwa anashukuru sana kwa namna ambavyo mmefanya, kwa sababu ametoka kipindi cha kwanza baada ya kupewa kadi nyekundu. Mwalimu aliwaambia nini baada ya kipindi cha kwanza mkiwa pungufu na mrejee katika upande wa kipindi cha pili?
Hamna maongezi mapya, mwalimu aliyosema ndio yale yale, alituambia tunatakiwa tujitume zaidi ya kipindi cha kwanza. Mnatakiwa mjitume zaidi ya kipindi cha kwanza. Ndipo kwa sababu ndipo mtashinda, kwa sababu sasa hivi mpo pungufu. Bila kujituma kama zaidi ya kipindi cha kwanza hamwezi kupata matokeo. So na tulivyofanya tumekuja zaidi kujituma kama tulivyojituma kipindi cha kwanza zaidi yake. Ndio maana mpaka tukatoka na ushindi katika mchezo wa leo.
Neno lako kwa upande wa mashabiki wa Coastal?
Waendelee kutusupport, tunafurahi wanavojaa uwanjani kama hivi, hatutawaangusha katika mchezo unaofuata.
Shukrani sana.
Asante sana.